Kwa sasa serikali lengo yetu ile ya maana sana ni kurejesha amani, na tayari hatua ya serikali imechukua hatua, na tayari tumeshika watu zaidi ya 5 saa hii tukiongea, wale walihusika na pia wengine wale walichangia kwa njia moja au nyingine. Na sasa hiyo hao wote tumewachia ofisi ya DCI wachunguze na tutawapeleka kotini. Na nataka wananchi wakuwe watulivu na wakuwe imani na serikali yetu. Na saa hii tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaweka amani. Ile kitu ya maana ni hiyo. Ningependa kuhimiza wananchi kwamba wasikuwe na hofu. Tumeongeza maradufu maafisa wa polisi wale ambao watakuja kusaidia na kuhakikisha kwamba kuna wanalinda wananchi na mali yao. Kwa hivyo sisi wote tushirikiane na bila shaka utulivu utarejea. Na nina imani kwamba tutatatua hizi shida. Serikali iko na uwezo na tuko na uwezo. Na yangu ni kuomba tu wazee saa hii wanaendelea kukutana na machiefs na manaibu wao kuhakikisha kwamba utulivu umerejeshwa kabisa. Kwa hivyo yangu ni kuomba hata wale wanachochea mambo kwa social media, ningependa kuwaomba kwa wakati huu kuhakikisha kwamba sisi wote tukuwe na utu, tukuwe na utu. Hakuna haja ya kuchangia tofauti zetu baina ya jamii mbili. Hakuna haja hata kidogo. Nchi yetu imeendelea sana na sisi kama jamii tumeendelea sana. Tumepiga hatua. Hizi matatizo ndogo ndogo tutashughulikia. Wale walitenda hiyo kinyama wote kwa upande zote mbili tutawashika, na tuko na majina yao. Niko na majina ya watu wote wale walihusika kwa hiyo kitendo. Kwa hivyo tusikuwe na wasiwasi, wanipatie nafasi pamoja na serikali na tutahakikisha kwamba tumeregesha amani. I have over 10 names na we are still investigating further those who are involved in one way or another. Because even in my initial speech ile nilifanya on Tuesday, nilisema kwamba those who planned and those who are involved, we are going for them and we shall arrest all of them. Hakuna mtu tutawacha, including my chiefs if we find that there was complicity in their undertakings. Tutawashika, and some of them we are holding them for interrogation, including government officers. We shall arrest all of them. We will not leave anybody who is mentioned. They should be behind bars. This time we are going for the culprits. They will be taken before the courts and they will be prosecuted properly. We have adequate evidence and we are getting very good will from some of the local leaders and the residents about those who are involved, those who participated in that heinous act. We have the names and we will take them to court. The leaders and the elders should give us an opportunity to ensure that we go the contemporary way of whereby you arrest a person, let them be processed through the courts. And that's what we want to do. And we are very serious about it and determined to ensure that justice is upheld.